Welcome to my YouTube channel, and before you hear the word of God, make sure that you subscribe and also press the notification bell for you to be notified every time I upload a sermon. You are in for a great moment in the presence of God. This is where I will equip, empower, and transform your life through the word of God. So stay tuned and be blessed.
Biashara ya kujenga tena kuta za maisha yetu zilizobomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Je, sijui kama wewe wajua huyu Mungu wetu ni mjenzi. Sijui kama wewe wajua huyu Mungu ametupatia nguvu pia na kutupaka tukaweze kujenga maisha ya watu. Wacha nikuambie kuanzia leo, kama kuna mtu unapaswa kufunzwa kumuhusu, kama kuna mtu unapaswa fanya bidii umjue, fanya bidii ujue mwanadamu. Mwanadamu anapitia mambo mengi sana. Hawa wanadamu unaowaona wana mengi. Wakikukaisha chini waanze kukuambia maisha yao, utalia, utahuzunika. Jambo moja katika hii kazi ya uchungaji imenifunza ni wanadamu. Vile unavyowaona wana mengi walionayo kule ndani. Wana uchungu, wana maumivu, wana mengi ambayo wanapitia. Kuna mambo ambayo hawakutarajia watakumbana nayo kwa maisha yao, wanakumbana nayo. Wengi wana machungu ya miaka mingi, wengi hali zao zimeletwa chini. Hii ni kumaanisha ya kwamba kuna kuta ambazo zimebomolewa katika maisha ya watu. Wengi ukiwaangalia hivi ni kwamba wanatoa tabasamu na midomo yao, lakini mioyo yao haitabasamu hata kidogo. Hawa wanadamu na wawaona wameficha mengi sana ambao wewe haujui. Hizi nguo unaona watu wanavaa ndizo zinampatia sura nzuri, lakini mioyo imejawa na mengi. Mioyo ya wanadamu imejawa na mengi. Kuna wengi mambo yao yalikuwa yanaenda vizuri, ikafika mahali mtu akayasababisha sasa hayaendi vizuri hata kidogo. Kuna watu walikuwa juu kibiashara, hivi sasa hawako vile ambavyo walikuwako kibiashara, wameenda chini. Kuna watu wako na majeraha, kuta za familia zilianguka. Kuna watu kuta za watoto walinyang'anywa watoto, kuta za watoto zilianguka, ziliangushwa zote. Ukimwona mtu amejawa na mengi, ukiona hawa wadada unawaona wana mengi, hawa wandugu unayowaona wamebeba mengi. Hata sasa hapa hivi nikapeana nafasi, utasikia mengi inayohuzunisha. Wengine wamekosa mtu wa kuongea na yeye. Wengine walienda kuongea wakaongezwa majeraha. Wengine waliongea, vile waliongea inatumika kuaibisha na kuwapiga. Wamenyamaza, hayo mambo wako nayo hapa. Kuna watu hapa wakikumbuka mambo mengine wanalia, machozi wanadondokwa na machozi. Kuna watu hapo wakipiga hesabu hivi, leo kungekuwa vipi, maisha yangu haingekuwa hivi, hali zangu hazingekuwa hivi, lakini sasa ziko hivi kwa sababu ya mtu fulani, ziko hivi kwa sababu ya mambo kadhaa. Yaani kuta kwa maisha ya watu zimebomolewa, hazijasimama. Leo nimekuja kumtambulisha Mungu ambaye anajenga kuta tena katika jina la Yesu.
Leo nimekuja kuongea na wewe ya kwamba mambo yanaweza yakawa mazuri tena, kwani kuna matumaini ya mti uliokatwa, kuna matumaini ya biashara iliyoanguka, kuna matumaini ya maisha iliyoumizwa ikainuka tena katika jina la Yesu. Na nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu, wewe unainuka tena kwa jina la Yesu. Wewe unainuka tena kwa jina la Yesu. Na nimekuja kutangaza neema ya kuinuka tena, neema ya kurudi kwa kiwanja tena. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea neema ya kuinuka tena, pokea neema ya kurudi tena, pokea neema ya kucheka tena, pokea neema ya kufurahi tena. Natangaza neema ya Bwana, natangaza neema ya Bwana, natangaza neema ya Bwana. Inua mkono juu, sema asante Yesu kwa neema yako. Nitamuomba mwalimu wangu tafadhali karibia hapa. Nitakwazika nikihubiri ukiwa umekaa. Tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Haijalishi yale ambayo umepitia kwa maisha yako. Hivi vidonda sisi hatuvioni. Unaweza ukaniona nimevaa vizuri, unaweza ukaniona ukanitamani, nitafute uniweke chini, nikuambie kwa jina la Yesu, kuna vidonda vimepona, kuna vidonda havijapona. Wanadamu wanapitia mengi, na leo nimekuja kusema ingawaje umepitia mengi, ingawaje umepitia ya kukuumiza, ingawaje umepitia yana machungu, ukikumbuka inakuumiza mpaka kichwa inauma, Biblia inasema heri umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Nashukuru Mungu kwa jambo moja, ingawaje umepitia mengi, bado haujakufa, bado uko hai, bado haujakufa, bado uko hai. Nasema bado haujakufa, bado uko hai. Pengine uliachwa jana, nashukuru Mungu maana haujakufa. Pengine umekataliwa na wengi, nashukuru Mungu bado haujakufa. Pengine ulifutwa kazi, nashukuru Mungu, kufutwa kazi sio kukufa, kuachwa sio kukufa, biashara kuharibika sio kukufa. Mwanadamu yeyote aliye na uhai, kuna matumaini, kuna matumaini. Mwanadamu yeyote ambaye anapumua anaweza akaleta mabadiliko, anaweza akaleta mabadiliko. Inua mkono juu, sema nainuka tena, sema nainuka tena, sema nainuka tena, sema nasimama tena. Nataka useme nasimama tena, sema nasimama tena. Haijalishi yale ambayo nimepitia, ninainuka tena, ninainuka tena. Haijalishi vile nimepitia, nainuka tena. Haijalishi vile wanasema, nainuka tena, kwa sababu Bwana Mungu ameamua kunijenga tena. Natangaza upako wa kujengwa tena. Natangaza upako wa kurudi tena. Natangaza upako wa kuamka tena. Natangaza upako wa kupendwa tena. Natangaza upako wa kukubalika tena. Inua mkono juu, sema tena, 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 tena. Sema tena, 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 tena. Sema tena, tena, tena. Sema tena, tena, tena. Inua mkono juu, sema kwa sababu nitainuka tena, sitaki kuonewa huruma. Sema kwa sababu nitainuka tena, msinione huruma, msinione huruma, sitaki kuonewa huruma, hata kama nimeaibika, msinione huruma, hata kama nimechekwa, msinione huruma, hata kama nimeachwa, msinione huruma. Walio mochari waonewe huruma, walio kwa jeneza waonewe huruma, lakini mimi niko sawa, ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Sema fire.
Mimi ninaona ukiinuliwa tena. Mimi ninaona ukiinuliwa tena. Nataka niongee na wewe ambao matumaini imeenda. Nataka urudishe kwa jina la Yesu. Rudisha kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa unaona kukufa, ondoa hiyo program kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ulikuwa unaona huwezi olewa, ondoa hiyo sasa, kwa sababu Bwana Mungu anakujenga tena, anakuinua tena, anakutembelea tena, anakukumbuka tena. Sema amen. Sema amen. Nitainuka tena. Nitainuka tena. Ingawaje niko chini, nitainuka tena. Ingawaje niko chini, nitasimama tena. Nitasimama tena. Weka mkono juu, sema nitasimama. Sema nitasimama. Sema nitasimama. Nakataa kuvunjika moyo kwa sababu nitasimama. Nakataa kushushika moyo kwa sababu nitasimama. Nasema utasimama. Nasema utasimama. Natangaza utasimama. Natangaza utasimama. Umelia sana, lakini leo natangaza utainuka tena. Utainuka tena. Utainuka tena. Utainuka tena. Mwani alisema utainuka. Nimekuja kusema utainuka. Nimekuja kusema utainuka. Nimekuja kusema utainuka. Wacha kujidharau. Utainuka tena. Utainuka tena. Wacha kujiona bure. Unainuka tena. Wasichana mnainuka tena. Wazee mnainuka tena. Wamama mnainuka tena. Kwa sababu Mungu yupo, lazima uinuke tena. Inua mikono yako miwili, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ninainuka tena. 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 Fungua kinywa chako, wacha kunyamaza. Fungua kinywa chako, wacha kunyamaza. Sijui ulikuwa umevunjika moyo wapi. Sijui ulikuwa umefika mwisho wapi. Nasikia Roho Bwana akisema unainuka tena. Unainuka tena. Unainuka tena. Unainuka tena. Unainuka tena. Hata kama watu wamesema haiwezekani, nimetumwa nikwambie unainuka tena. Nimetumwa nikwambie unainuka tena. Unainuka tena. Unainuka tena. Unajengwa tena. Unajengwa tena. Inua mikono, mwambie Mungu asante maana unanijenga tena. Mwambie Mungu ni asante maana unanijenga tena. Unanijenga tena. Nataka utaje zile area zote ambazo kuta zilianguka. Umwambie Bwana unanijenga tena kibiashara. Kuta za biashara yangu unajenga tena. Kuta za ndoa yangu unajenga tena. Kuta za afya yangu unajenga tena. Kuna watu ambao kuta za afya yao ilianguka kabisa, wanaishi maisha ya magonjwa. Bwana amesema anajenga hizi kuta tena, anajenga hizi kuta tena. Kuta zote za kukubalika, kuta za favor zilianguka kwa maisha yako. Bwana anasema ninajenga tena. Bwana anasema ninajenga tena. Bwana anasema ninajenga tena. Nataka umwamini Mungu anayejenga tena. Nataka uamini Mungu anayejenga tena. Nakataa kukufa moyo na Mungu anajenga tena. Nakataa kujidharau na Bwana amesema anajenga tena. Niko na maisha mazuri. Nasema maisha yako yanakuwa mazuri kwa sababu Bwana anakujenga tena, kwa sababu anajengwa tena, kwa sababu unajengwa tena, kwa sababu unajengwa tena, unajengwa mama. Usikate tamaa, usikate tamaa. Unajengwa tena, unajengwa tena, unajengwa tena. Ni kweli umelia sana, ni kweli umengoja sana, lakini kuta hazijajengwa. Lakini leo Bwana anasema ninajenga tena, ninajenga tena, Ninakujenga tena, ninakuinua tena, ninakuinua tena, ninakukumbuka tena. Utaolewa tena, utaoa tena, utainuka tena, utavaa tena, utakuwa sawa tena. Itatendeka tena, itatendeka tena. Kwa jina la Yesu inatendeka tena. Tumefika kitabu kile cha Nehemia chapter 4. Tuanzie pale 6. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote, ukuta, ongea na mimi, ukuta, ukuta, kwa sauti tena, ukuta ukaunganishwa, ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Sikiliza, haijalishi vile kumekuwa kwa maisha yako, unahitaji tu kukuwa na moyo wa kuendelea. Ukiwa na moyo, mambo itatendeka. Sikilizeni wapendwa, bora uko na moyo, bora uko na moyo, utainuka. Haijalishi umegongwa kiasi gani, kenye kitatuma usikae chini ni moyo. Na Nehemia anasema, bana, kuta tumeziinua, kuta tumeunganisha, kuta kazi imefanyika. Lakini nikiangalia kwa nini kazi imefanyika, nagundua ya kwamba watu walikuwa na moyo. Watu walikuwa na moyo wa kufanya hiyo. Unahitaji kuwa na moyo wa kuendelea katika jina la Yesu. Unahitaji kuwa na moyo wa kufanya mambo hata kama pingamizi ni nyingi, hata kama unapingwa kiasi gani, kile ambacho kitakusimamisha ni wewe kukuwa na moyo. Napenda wakati mwingine watu wao wanasema huyu ako na moyo mgumu sana, yaani tumemfanyia mengi lakini bado amesimama, yaani tumempitisha mengi lakini bado amesimama. Kukuwa na moyo mkuu kutakusimamisha katika maisha hii ya saa hii. Kukuwa na moyo mkuu kutakusimamisha katika jina la Yesu. Ninaombea moyo wako kwa jina la Yesu. Ninaombea moyo wako kwa jina la Yesu. Ninaombea moyo wako kwa jina la Yesu. Ninainua moyo wako tena. Ninainua moyo wako tena. Natangaza nguvu kwa moyo wako. Natangaza moyo wako iwe na nguvu. Natangaza moyo wako iwe na nguvu. Mungu akamwambia Joshua ya kwamba ni wewe utakaoingisha hawa wapendwa katika nchi niliyowaahidi, lakini nataka ufanye kitu kimoja, kuwe na moyo wa uhodari, kuwa mjasiri wewe, kuwa wewe, kuwa shujaa, kuwa wewe. Leo nimekuja kusema kuanzia leo, kuwa na moyo wa kufanya vitu. Kataa kuzimwazimwa haraka haraka, kataa kuzimika kama taa ya koroboi. Kuwa na moyo mkuu. Paulo akasema wanatoa lakini hatukufi, wanatuangusha lakini hatuanguke, wanatumaliza lakini hatuishi, wanatuondoa lakini hatutoke, wanatufanyia mabaya lakini bado tuko. Ni kwa sababu gani? Tulikuwa na moyo wa kumhubiri Yesu Kristo. Nimekuja kutangaza katika maisha ya sasa, kama utakuwa na moyo mkuu utawekwa chini. Pokea moyo mkuu, moyo wako uwe na nguvu, moyo wako uwe na nguvu, moyo wako uwe na nguvu.
Geukia mwenzako mwambie, kataa kuchoka haraka haraka. Kitu kidogo umeinua mikono, kitu kidogo umetoka. Kataa, kataa hiyo, kataa. Weka mkono juu, sema ninakataa, sema ninakataa, nakataa kutoka rahisi rahisi. Unajua mimi napenda wale hawkers wa Nairobi ambao ni vilema. Sijui kama nyinyi watu wa Nairobi ana, sijui kama mnajua hii. Wale hawkers wa Nairobi watao
Ambao ni vilema. Ende ulize kanjo itakuambia kuwahusu. Bana, kutoa hao watu inakuwaga ngumu. Inakuwaga ngumu. Kama kuna watu kuwatoa tao ni ngumu, ni hawkers. Iko mshuhuda hapa? Iko mshuhuda hapa? Watakuja wengi wabamane nao waambie tao tunawatoa. Tao tunawatoa. Hawkers na wao wanasemaga sitoki. Hapa ndio nalipa rent. Hapa ndio nalipa school fees. Mnitoe hapa. Penye napata unga yangu sitoki. Ndio unaona hawkers wengi wanatandikaka mali yao kwa gunia. Kwa sababu ya moyo, sitoki. Wakiona kanjo anafanyaga, anashika kando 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 kando, wa anawekelea hapa. Anakimbia, anatoroka. Kanjo akiwacha kumkimbisha, anaye anasimama. Kanjo akienda hivi anatandika. Akiona anakuja anachukua. Wakienda anatandika. Anasema wameenda, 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 anatandika. Huwezi fanya kazi ya hawking kama uko na kamoyo kanyepesi nyepesi. Unahitaji kuwa na moyo mgumu ili watoto wakule, ili watu wavae. The same nimekuja kusema katika hii dunia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12, Biblia inasema ole wako nchi na bahari, ole wenyu nyinyi mnaishi katika hii nchi, maana shetani ibilisi mwenye ghadhabu kali amekuja huko kwenyu, amekuja huko kwenyu. Hii dunia shetani yupo. Ukiwa na moyo rahisi rahisi utaondoka. Unahitaji kuwa na moyo wa kazi. Chochote kila mtu anayefanya hapa kuanzia leo, pokea moyo wa kuifanya, pokea moyo wa kuifanya. Unauza nyanya, uko kwa ofisi, uko kanisani, ni wapi wewe uko? Kuwa na moyo wa kuchapa kazi. Fitina kidogo kwa kazi, umesema hata hii kazi nitawacha. Nani? Siwachi. Siwachi. Kama msichana kamemaliza class 8 juzi, kanafuatafuata bwana yako kidogo kidogo, ah, huyo bwana simtaki. Wewe wacha mchezo wewe. Wewe wacha. Wewe wacha. Message imeingia kwa simu ya bwana yako, maana watu wako na wengi. Kwani na wewe uko na bwana mkebe? Hebu kila mke ende angalia bwana yako uone vile anakaa. Anakaa mkebe. Na nani anataka mkebe? Kila mtu anataka kitu nzuri bana. Sasa kitu kidogo kidogo, hata huyo bwana nimemwacha. Nakwambia unaachilia hivi, kesho amerukiwa.
Inua mkono juu, sema siachilii. Hata kama ni mlevi, sema simuachilii. Sema simuachilii. Hata kama ni mlevi simuachilii. Hata kama akoaje simuachilii. Maana ninajua yeye ni prayer item ya mwingine.
Inua mkono juu, sema sitoki hivi hivi. Lazima shetani aende akisemaga ya kwamba yenyewe huyo wachaneni na yeye. Hii dunia ya sasa ndio chochote unachokifanya kiendelee, lazima ukuwe na moyo wa kufanya hiyo kitu. Fanya kutoka ndani ya moyo, wacha kufanya kwa sababu watu wanafanya. Turuke twende mstari wa 7. Biblia inasema lakini ikawa, lakini ikafanya nini? Ikawa, nataka tuongee na wewe. Lakini ikafanyika nini? Ikawa Sanbalati. Hakuna mtu ana maadui, na kama una maadui we ni chokora, umevaa tu nguo safi hapa. Kama kuna mtu ana adui dunia hii, mwenda wazimu, chokora na marehemu. Kati ya hizo uko kwa gani? Watu wangapi hawana maadui? Ongea na mimi. Ni watu wangapi hawana maadui? Wa kwanza. Kwa nini unaongea sasa uko na uoga? Situongee na wewe. Sina maneno na mtu. Wa kwanza ni nani? Chokora. Wa pili mwenda wazimu, na watatu marehemu. Kati ya hizo uko kwa gani? Kati ya hizo uko kwa gani? Kwa nini chokora hana adui? Kwa sababu hana chochote. Hana kwake na hana chochote na habadilishage nguo.
Kwa nini mwenda wazimu ana maadui? Sababu yeye peke yake anakuwa kwa ulimwengu mwingine, anaongea na watu wengine, anaongea na sisi. Na kwa sababu marehemu ako kwa nchi tofauti na sisi, ana maadui. Lakini mtu yoyote anapumua na anafanya kitu, maadui ni lazima. Maadui ni lazima, na maadui hawatawaisha. Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako, ninaomba unimalizie maadui. Maadui hawezi isha. Wacha kuomba hivyo, wacha kuomba hivyo. Nimekaa Kasarani, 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 maadui ni wengi. Nahamia Kawangware. Kuna maadui wa Kasarani, kuna maadui wa Kawangware. Ni wapi utaenda ukose adui? Hakuna. Na kama unataka usikuwe na adui, kuwa bure. Kuwa bure. Usifanye chochote. Vaa nguo moja wiki mzima, hakuna mtu atakusumbua. Kila mtu yuko na Sanbalati wake. Nasema kila mtu yuko na Sanbalati wake. Lakini leo nataka kukupatia mbinu ya kudeal na Sanbalati wa maisha yako. Sasa kwa sababu maadui hawawezi wakaisha, lazima tujipange vile ambavyo tutaishi katikati yao, lakini malengo yao isiwahi timia kwa maisha yetu. Sasa baada ya ukuta umeunganishwa, baada ya watu kuwa na moyo wa kufanya kazi, bado ripoti ikafika kwa Sanbalati. Si lazima uambie watu unaendelea vizuri. Hauhitaji kutuambia unaendelea vizuri, tukikuangalia tutajua. Brother, ukipata milioni 1 leo, tukikutana na wewe nitakuambia. Maana nikikuangalia hivi inaniambia. Hapa inatosha kukuambia huyu ni mgonjwa. Mgonjwa tunamjua na hapa. Ikiwa hapa iko sawa na ako kwa kitanda cha magonjwa, ujue huyo sio mgonjwa. Umasikini tunaiangalia hapa. Utajiri tunaiangalia hapa. Sasa nisikilize, Sanbalati hauhitaji kwenda kumwambia vile unaendelea. Sanbalati huwa anajua. Kama kuna watu wanakufuata sana kwa Facebook ni akina Sanbalati. Kama kuna mtu lazima aende kwa Facebook yako, ni hao watu ambao wanakuchukia. Hawa watu wako na wivu na wewe. Hawa watu wasiokupenda. Na kuambia dakika dakika ako kwa Facebook kuangalia kenye umeweka. Uzuri hawa comment na hawa like. They don't comment. They don't like. Wanatumia macho kukumonita, kukuangalia. Hivi sasa jinsi ulivyo unajulikana vile unaendelea. Lakini Biblia inasema ya kwamba ikawa Sanbalati na Tobia. Jambo lingine, hauna adui moja. Kuna mtu ako na adui moja. Tobia adui wa pili, Waarabu adui ya tatu, Waamoni adui wa nne, na Waashdodi waliposikia, walipofanya nini? Habari zako zitasikika. Hautaficha, habari zako zitasikika. Sasa wacha nikuambie, kwa nini watu wanakuwa na jealousy na watu? Kwa nini wivu iko? Kwa sababu moja tu, wanasikia ripoti ambazo walikuwa wanajua haziwezi zikasikika kutoka kwako. Mtu yeyote ulio hapa unasumbuliwa na roho ya wivu, ni kwa sababu wewe unajua hawezi fanikiwa, ndio maana wivu inakupata. Sasa wivu huja wakati ninafanya kitendo ambacho wewe ulikuwa unafikiria siwezi nikafanya. Sasa ninahisi vibaya. Wivu iko kanisani na watu.
Kwa sababu kuna watu ambao umewawekea mipaka, hawezi pita hapa. Sasa wivu huzaliwa wakati amepita hiyo mpaka, hapo ndio wivu inazaliwa. Sasa tutafanyaje ili usiwe na wivu? Kaa ukijua ya kwamba mtu yeyote anaweza akafanikiwa. Namba 2, mtu yeyote anaweza akafanikiwa kunishinda. Rafiki yangu anaweza akafanikiwa kunishinda. Rafiki yangu anaweza enda zaidi kunishinda. Na akifanikiwa hautakuwa na shida, maana unasemaga enyewe anybody anaweza akafanikiwa. Sasa kilichosumbua Sanbalati na Tobia ni maana waliita kina Nehemia wadhaifu, hawawezi. Hawawezi wakafanya chochote. Na kama watajenga kuta, hata mbweha akigonga itaanguka. Kiwango cha kuwadharau, waliwadharau kwa kiwango cha juu. Sasa waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta, sikiliza hii, waliposikia kazi ya kuzitengeneza kuta, sema kazi ya kufanya nini? Kuta za Yerusalemu inafanya nini? Inafanya nini? Inaendelea. Kwa sababu walikuwa wanajua haitaendelea. Lakini waliposikia ya kwamba kazi ya kujenga kuta za Yerusalemu ambazo tulijua haziwezi zikajengwa, tulijua Nehemia hawezi, Nehemia hana pesa, Nehemia hajasoma, Nehemia ni mjinga, Nehemia hajui chochote, tunajua ya kwamba hawezi jenga. Lakini ripoti ikawafikia ya kwamba mlidhania kuta hazitajengwa, lakini ripoti ikawafikia ya kwamba kazi ya kujenga kuta inaendelea. Sema kwa sauti, inaendelea, inaendelea, kwa sababu walishindwa kuizuilia kuanza, na kwa sababu walishindwa kuizuilia kuanza, ndio maana inaendelea. Inua mikono yako juu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakutangazia neema ya kuanzisha, neema ya kuanzisha. Ushinde mapepo yote ya kukuzuilia kuanza, ushinde wote walio kinyume na wewe usianze. Kila nguvu ambayo imeinuliwa kupigana na wewe usianze, na kutangazia neema, neema ya kuanza, neema ya kuanza, neema ya kuanza biashara, neema ya kuanza familia, neema ya kuanza kazi, neema ya kuanza huduma. Pokea neema, neema ya kuanza, neema ya kuanza, neema ya kuanza, neema ya kuanza. Wamekuzima miaka mingi, umekuwa ukianza wanaizima, umekuwa ukianza wanaisimamisha, umeenda haufiki, maana wamekuwa wakikuzuilia kuanza. Yeyote aliye katika mkutano huu, yeyote ambaye ananitazama, ninaachilia neema, neema ya kuanza, neema ya kuanza, neema ya kuanza. Sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema raundi hii, sema raundi hii, chochote nitaanza itaendelea, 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 itaendelea. Pokea neema ya kuanza, neema ya kuanza.
Sikiliza nikuambie kitu kuhusu kuanza. Kuna wengi ni wazuri wa kuanza, lakini hakuna mahali inaenda. Wewe unajua kuanzisha biashara, lakini hakuna mahali inaenda. Wewe unajua kuanzisha vitu. Nataka ujiangalie wewe ambao uko hapa. Unajua sana kuanzisha vitu, lakini hauwezi kuonyesha kenye ulianzisha. Narudia tena, unajua kuanzisha, lakini huwezi kutuonyesha kenye umeanzisha.
Sasa nisikilize, dunia hii kuna mapepo ambao kazi yao ni kudili na mwanadamu wakati wa kuanza. Nataka unishike vizuri. Especially huyu mwanadamu ameokoka. Kuna pepo ambao ziko na nguvu, ziko na upako ya kukupinga tu wakati wa kuanza. Ukienda kuanza ziko pale kusema ya kwamba hii kazi hautaanza, hakuna mahali itaenda. Ninakuombea kupitia neema hii ushinde hizo pepo, ushinde hizo pepo, ushinde hizo pepo, na ushinde pia watu ambao wako kwa maisha yako, kuhakikisha ukianzisha chochote kinaondolewa, ukianzisha chochote wakijua inawacha, ukianzisha chochote ukiambia mtu fulani hiyo kitu haiendelei, ukianzisha chochote ukiambia mtu fulani hiyo kitu inaisha. Ukipata mchumba, kuna rafiki yako ukimwambia huyo mchumba inaenda hivyo. Leo ninakutangazia kuanzia leo chochote utaanzisha, uko na neema, uko na neema, uko na neema. Na ya pili, nakutangazia nguvu ya kushinda kila roho ya kuhakikisha utaanza, na kutangazia nguvu ya kushinda. Uwashinde, uwashinde, uwashinde mwanadamu yeyote, roho yoyote ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha usianzishe chochote, nasema kuanzia leo uwashinde, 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 uwashinde.
Farao alikuwa na hii roho, ndio maana akasema watoto wauawe, miaka 2 kwenda chini wauawe. Maana alikuwa anajua Kenya anaua, alikuwa anaua ukombozi ya wana wa Israeli. Sikilizeni wapendwa, hakuna kitu mbaya kama iharibiwe ikiwa mbegu. Kama kuna kazi ngumu dunia hii ni iharibiwe ikiwa changa. Walisema kunja samaki angali mbichi, akikauka utamkunja. Hiyo msemo shetani anajua huyu jamaa tusipomkunja saa hii hatutaweza kumkunja mbele. Na ndio maana unaona kuna watu hapa munapiganiwa kabisa. Na ndio maana unapata ya kwamba wakati unaanzisha vitu kuna ndoto zenye utaota. Ndoto namba 1 ya kumaanisha kwamba hautaanzisha, hizi ni ndoto za ukiwa pahali ulikuwako. Ndoto yoyote ambayo utaota kuhusu huku, ujue hiyo si ndoto mzuri. Najua ulipita KCPE sana na ulipata A, lakini leo ukiota na hiyo inakumaanishia unarudishwa to that level. Unaanza kuota ndoto za kupoteza pesa. Unaanza kuota ndoto ukipewa pesa. Unaanza kuota ndoto ambazo zimekuwa ni nguvu. Wewe unafikiria ni pesa na ni vitu inakuwa released kwa maisha yako. Ikiachiliwa kwa maisha yako kuna vitu wanapiga. Ile kamorali ulikuwa nako kanatoka. Ile nguvu ulikuwa nayo ya kufanya kazi inatoka. Unaanza kusema mimi hata nimechoka na hii kazi. Natangaza ushinde hizo roho. Natangaza ushinde hizo roho. Namba 2, wacha nikuambie, ukishinda roho za kukuzuilia kuanzisha na kutangazia automatic utaendelea. Na kutangazia utaendelea. Na kutangazia utaendelea. Sasa ripoti iliyomfikia Sanbalati na kina Tobia ni kwamba kuta bado inaendelea kujengwa. Kumaanisha ya kwamba kuna roho za stage number 2, roho za kukuzuilia usiendelee ama usiendeleshe. Shika hiyo maneno mawili, usiendelee ama usiendeleshe. Wewe binafsi unapaswa kuendelea na wewe unapaswa kuendelesha. Kuna vitu ambavyo unavifanya wewe vinapaswa kuendelea, ni wewe unapaswa kuendelesha, na wewe binafsi pia unapaswa kuendelea kiafya, kimawazo, kielimu, kihali, kimavazi, Kimaisha binafsi unapaswa kuendelea, na pia kenye unafanya unapaswa kuiendelesha. Nimekuja tena kutangaza neema ya kuendelesha kenye ulianzisha. Kuna ndoa hapa zilianzishwa, ninaitangazia kuendelea. Ndoa yako itaendelea, ndoa yako itaendelea, ndoa yako itaendelea, ndoa yako itaendelea. Hiyo biashara, na kutangazia neema ya kuendelesha biashara yako, neema ya kuendelesha chochote ambacho ulifanya, natangaza iendelee kwa jina la Yesu. Nambari ya tatu ni kumaanisha ya kwamba maadui wa Nehemia, Sanbalati, Tobia, Waamoni na kina nani, walichelewa kuzuilia kuta kuendelea, walichelewa maana waliharibu. Baada ya kuharibu wakatoka wakaenda zao, wakajua hiyo haitaendelea. Ile maneno ukisoma chapter 4 verses number 1 utasikia nguvu ya maneno, maneno ambayo waliachilia, maneno ambayo waliachilia, walijua ya kwamba itasimamisha kazi, lakini baadaye wakaambiwa ya kwamba ukuta inaendelea, ukuta inaendelea. Leo ninatangaza mwanadamu yeyote wa kwenye, sijui ni wa wapi, mahali aliko, anajua ya kwamba kenye alifanya hautainuka, kenye alifanya watoto hawatasoma, kenye alifanya hiyo kazi itaanguka. Ninatangaza ripoti zimufikia, ripoti zimufikia ya kwamba watoto wameenda shule, wameenda shule, ya kwamba maisha inaendelea. Sema naendelea, sema naendelea, sema nitaendelea, sema nitaendelea.
Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila roho inayofanya bidii nisiendelee, niachie katikati. Natangaza neema ya kuendelea niko nayo. Raundi hii nitaendelea, raundi hii nitaendelea, raundi hii nitaendelea, raundi hii nitaendelea. Roho ya kutoendelea inaitwa roho ya nusunusu. Sema roho ya nusunusu. Roho ya nusunusu ni roho ya kuachia nusu. Hii roho ilisumbua mtu wa Mungu anaitwa Musa. Musa hakumaliza, alienda nusu. Mungu alimwambia Musa, Exodus chapter 3, ninakutuma utoe hawa Misri uwapeleke Canaan. Musa aliambiwa awapeleke wapi? Hiyo ndio makubaliano yake na Mungu, wapeleke Canaan. Nataka ujiongeleshe, ujiulize, makubaliano yako na biashara yako ni kuipeleka wapi? Makubaliano yako na biashara yako ni uifikishe wapi? Kila mtu ako na kitu kama hiyo. Kuna makubaliano uko nayo ya kikazi ya kwamba hii kazi baada ya miaka miwili inafaa kukua hapa. Hii maisha yangu baada ya siku fulani inafaa. Kila mtu hapa anapaswa kukua na mahali anaenda. Tunaelewana na wewe? Kila mtu hapa unapaswa kukua, unapaswa kutuambia mwaka ujao unatarajia kukua vipi? Unatarajia kukua. Kila mtu. Na hiyo ndio ilikuwa na Musa. Na Musa akaenda. Lakini roho ilimwandama ya kusema, brother, ulitushinda kwa kuanza. Tutapambana na wewe, lazima uiachie nusu. Kuna watu hapa relationship zenyu ukiangalia vizuri inaachiagwa nusu. Unaachagwa nusu. Kuna watu mko hapa, chochote huwa unafanya, angalia vizuri utapata unaachiaga nusu. Mark chapter 4:35. Yesu akaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo. Tuko pande hii, tuvuke wapi? Tuvuke wapi? Ng'ambo ile. Wakaingia kwa mashua. Imagine wako na Yesu na wako na nani? Wakaenda, wakafurahi, wakafurahi, wakienda, wakienda. Walipofika katikati, sema roho ya nusu nusu. Roho ya nusu nusu inaitwa roho ya kutokezea. Nataka unielewe hapo. Ni roho ya kutokezea. Kumaanisha ni roho ambayo iko within. Inangojea ufike katikati itokezee. Biblia inasema Katika hiyo kitabu cha Marko chapter 4:35 maandiko yanasema dhoruba ikatokezea, mawimbi ikatokezea, upepo. Kutokezea kunamaanisha kwamba ilikuwa kutokezea. Biblia isemi ikakuja, kwa sababu kama nikikuja ni kumaanisha ilikuwa mbali ndio imekuja, lakini ilikuwa within. So alipofika nusu ikatokezea. Roho ya nusu nusu ni roho ambayo iko within, kwa sababu ni roho ambayo ina monitor progress kwa maisha yako. Ni roho ambayo ina monitor kila kitu ambayo unafanya, iko pale kuhakikisha hautaendelea zaidi, lazima uiachie nusu. Maandiko nasema ya kwamba wakajaribu wenyewe kuzuilia na kupigana na roho ya nusu nusu, lakini hawakuweza. Lakini walipomuita Yesu, Yesu aliweza. Leo ninatangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila roho ya kuachia katikati kwa jina la Yesu natangaza uishinde, ishindwe kwa maisha yako, ishindwe kwa kazi yako, ishindwe kwa familia yenu. Watoto wanasoma, anafika class 6 anapata mimba anawacha. Watoto wanasoma, anafika form 2 anaachia katikati, anaingia university amalize, anaingia college amalize, anaandikwa kazi amalize, anaachia katikati. Sema ninakushinda kwa maisha yangu na kwa familia yetu. Inua mkono juu, sema nitamaliza, nitamaliza. Sema amen. Na waombea muendelee. Roho ya kukuzuilia kuendelea pia ni roho ya kukupiga usimalize. So pepo ya tatu ni pepo ya kukupiga usimalize. Angalie wengi vile wako hapa, huwa hamumalizi. Angalia ndoto zenye unaotaka. Unaotaka ukianguka pap, ukifika hapo unaamuka. Haumalizi kuanguka. Ukianguka kwa shimo fika chini. Unakimbishagwa na wanyanya wazee. Unakimbishagwa na watu. Unakimbishagwa. Saa zile anaenda, unaanguka kitanda. Hawaku. Unaotaga ukianza safari. Unaenda, unaenda, utaamuka kwa kitanda ukiwa ile safari ulikuwa unaenda hujamaliza. Nataka muangalie hizo vitu za ujinga ujinga ndio zinatuma wewe. Hizo zinatuashiria roho ya kutomaliza. Kwa sababu shetani anajua usipomaliza hauta rest, usipomaliza hauta celebrate. Two things in life. Kuna watu wengi mko hapa, mambo yenu iko pending sana. There is no celebration in your life. There is no rest in your life. Kwa sababu huwa haumalizi. Mama akiachia class 6 utapumzika. Lakini akifanya KCPE sema hey, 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 at least nimemaliza kufundisha primary. At least nimemaliza kulipa pesa ya primary. Akimaliza form 4, hivyo ndio huwa tunasema up to date. Hautawahi pumzika kama hautawahi maliza chochote unachoanzisha kwa maisha yako. Kama utaingia kwa uhusiano na ikose fika huko, hautawahi maliza. Hii inamaanisha vitu viwili vitakosa kwa maisha yako. You will never rest. You will never celebrate. Hata Mungu alipomaliza ali rest. Sasa unajua kwa nini unapigwa usimalize? Ili kusikuwe na shangwe kwa maisha yako, kusikuwe na dedication kwa maisha yako, kusikuwe na invitation kwa maisha yako. Lakini leo natangaza neema ya kumaliza.
Natangaza, pokea neema ya kumaliza. Pokea neema ya kumaliza. Pokea neema ya kumaliza. Neema ya kumaliza kujenga hiyo nyumba. Kuna watu wengi sana mlienda nyumbani kujenga mpaka waleo hamjawahi maliza. Kuna watu wengi sana mlianzisha kitu lakini hamkuimaliza. Natangaza neema ya kumaliza. Pokea neema ya kumaliza. Pokea neema ya kumaliza chochote katika ulimwengu wa kiroho, aidha ni mambo ya kiroho ama ni mambo ya kimwili, na kutangazia neema ya kumaliza. Na kutangazia neema ya kumaliza. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila nguvu, kila mamlaka, kila mwanadamu, kila roho ambayo imeinuliwa kuhakikisha sitamaliza, natangaza raundi hii nitamaliza, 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 nitamaliza. Na kutangazia umalize, na kutangazia umalize, na kutangazia umalize miradi yako, shughuli zako, umalize, ushinde roho zote za kukuzuilia kumaliza. Natangaza umalize na kuweka huru kutokana na roho ya kutokumaliza. Kama ukumaliza kujenga na kutuma enda jenga, utamaliza, utamaliza, umalize kupona, umalize kupona. Mpaka wa leo kuna watu wachawahi maliza kupona, kila saa hospitali, kila saa madawa, huwa unakula madawa lakini umalize kupona. Unapona kidogo, unasema nahisi vizuri, lakini sijakuwa vizuri sana. Natangaza kwa jina la Yesu, umalize kupona, umalize kupona hiyo mgongo. Wale watu wote wanasumbuliwa na magonjwa aina yoyote kwa mwili wako, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mpaka daktari alisema kulingana na madawa ambayo tumekupatia unapaswa kukua sawa, lakini mpaka leo hujawahi pona. Sijui ni shida ya tumbo, sijui ni shida ya wapi. Hebu simama juu mahali ulipo. Nataka kuongea na wewe, nataka kuongelesha wewe. Simama mahali ulipo, inua mikono yako miwili juu, funga macho yako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaongelesha hii magonjwa, ninaongea na anga yao wapendwa, ninaongelesha roho yako, ninaongelesha hii nafsi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamrisha hii magonjwa na kutangazia roho ya kumaliza kupona. Umalize kupona hiyo ugonjwa, umalize. Fire, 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 fire. Na kufungua kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Inua mkono juu, sema kuanzia leo nitamaliza. Sema nitamaliza. Nikianza kufunga nitamaliza kufunga. Nikianza kuomba nitamaliza kuomba. Nikianzisha chochote, weka mikono yako mbele namna hii, sema mikono yangu, chochote utaanza, utaendelesha na utamaliza, utamaliza. Sema nitamaliza, sema nitamaliza, sema nitamaliza, sema nitamaliza. Umalize kwa jina la Yesu. Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kuta za Yerusalemu zimeendelea kufanya nini? Imeendelea kujengwa. Na jambo lingine, na ya kuwa mahali, sema mahali. Oh my. Na mahali palipokuwa pamefanya nini? Pamebomoka. Na mahali palipokuwa pamefanya nini? Pamebomoka. Panaanza kuzibwa. Oh, rakaboshika. Na mahali kuna sehemu zingine zilikuwa ziko na mashimo. Kuna sehemu zingine zilikuwa ziko na mashimo. Sema vidonda vya maisha. Kuna watu hapa mambo yenu iko sawa, lakini kuna tu vidonda huko nato. Kuna sehemu ambazo kuna tushimo. Biblia inasema na mahali ambapo palikuwa pamefanya nini? Palikuwa pana mashimo, hata hapo pameanza. Kumaanisha Tobias, Sanballat, hamna uwezo ya kuzuilia hata mashimo iweze kuzibwa.
Natangaza kwa jina la Yesu, hii ni repair. Mahali ambapo hapakuwa sawa wameanza kurepair, si eti wataanza, imeanza kukua repaired. Natangaza mkutano ule, mtu yote alikuja, repair ilianza kitambo, repair ilianza kitambo, repair ilianza kitambo. Kuna watu tu sehemu ya maisha yenu kuna repair inahitaji kufanywa. Wewe ni mtu mzuri, ni tushimo tudogo tudogo uko nato. Wewe ni mtu mzuri, ni tumambo tudogo tudogo, ni tutabia tudogo tubaya uko nato, ni tumaongeo tubaya uko nato. Natangaza kuanzia leo upako ya kurepea, upako ya kurepea. Watu wanasemaga wewe ni mzuri, lakini kuna kashimo uko nayo, mdomo yako inakuharibia. Wewe ni mrembo, unavaa vizuri, wewe ni mzuri sana, lakini kuna mdomo yako imekuharibia. Kuna watu ni wazuri, iko kashimo kamoja peke yake. Wewe ni mzuri, unafanya kazi vizuri, lakini tabia yako imekuharibia. Huyu bibi simtaki, tabia yake tu ndio mbaya. Oh, leo nimekuja kutangaza kwa udhaifu kako wako kadogo, kashida kako kadogo wako ambako kameleta shida kwa ndoa yako, kameleta shida kwa familia yako, kameleta shida kwa kazi. Sasa wanasema wewe ni mzuri lakini, wewe ni mzuri lakini, wewe ni mzuri lakini. Natangaza repair, neema ya repair, neema ya repair, grace to repair. Paanze kutengenezwa, paanze kutengenezwa, mali imetengeneka ianze tengenezwa.
Inua mikono miwili. Hata wewe unajua hiyo peke yake tu ikiondoka utakuwa sawa. Kuna katabia tu, kuna kahali tu ndio kana kutatiza, lakini wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, lakini umeng'ang'ana nayo sana. Kuna kitu umeng'ang'ana nayo kwa maisha yako, lakini imekataa kutoka. Kuna watu mnanisikiliza, mko hapa, kile unachokifanya hautaki kukifanya, lakini unajipata umefanya. Ukisema nitaenda, unajipata hauendi. Ukisema nitawacha, ndio unajipata umeingia ndani zaidi. Umesema mimi sitaki kupigana, unajipata ndio unapigana. Mimi sitaki maisha ya usharati, kesho ndio unajipata uko ndani. Ninaongea na wewe hapo uko na hiyo kidonda. Ninaongea na wewe hapo unasema pastor, personally sitaki, lakini najipata. Pastor, hii kitu imetumika, watu wamenisulubisha juu ya hii kitu. Hata ndani ya moyo wangu pastor, mimi sitaki hii kitu, mimi sitaki kufanya hii. Na ni kweli najua pastor, mimi ni mwimbaji mzuri, mimi ni ndugu mzuri, lakini niko na kashida, na haka kashida nimejaribu pastor, nimejaribu pastor, lakini najipata niko ndani. Sitaki kukunywa pastor, hata hii pombe ninaichukia, lakini pastor vyashangaza, wanajipata nimekunywa. Pastor, sitaki mambo ya wanawake, sitaki mambo ya wanaume, lakini pastor najipata niko ndani ya hiyo maneno. Leo nimekuja kutangaza, unahitaji repair, unahitaji repair. Iliyokushinda kufanya haiwezi kumshinda Yesu. Yesu anajua kurepair. Umejihukumu sana, umejidharau sana kwa sababu ya hiyo, umejiona bure kwa sababu ya hiyo, umeona ufai kwa sababu ya hiyo. Natangaza repair, natangaza repair, natangaza repair, natangaza rehema, neema ya repair, neema ya repair. Mahali palikuwa pameharibika ianze kutengenezwa, hizo shimo zianze kufunikwa.
Wewe ni mzuri, lakini zipo shimo tu ambazo zinakuletea shida. Natangaza uponyaji ianze, natangaza ukombozi ianze. Hautaki kukosea mke wako, hautaki kukosea mume wako. Ni ukweli, si uongo. Ni ukweli, hata vile wewe unaongea kutoka kwa moyo wako hautaki. Na watu wote mnaonisikiliza, nisikilizeni vizuri hapa. Saa zingine kuna mtu atakwambia kitu na uone sio yeye anataka, ni kusukumwa, anasukumwa na kitu.
Usisulubishe mtu na hata yeye mwenyewe anafanya bidii kuiacha. Ukimsulubisha utatumia shida kuleta shida ingine. Ninawaombea kwa jina la Yesu. Iko watu hapo wanasema, pastor, ni ukweli, mimi napenda Mungu, shida kuna vitu nafanya ambao mimi sitaki, pastor, sitaki, lakini najipata ndani. Sanbalati akaambiwa hata ile udhaifu ya huyo mama imeanza kufunikwa. Natangaza hii ibada, ufunikwe udhaifu wako. Mungu afanye repair ya moyo wako. Mungu afanye repair ya tabia yako. Nasema tu Mungu afanye repair ya tabia yako. Maana we ni mzuri, tabia tu ndio imeleta shida. Kuna mtu hapa hata ulipofutwa kazi walisema ni tabia yako, lakini we bado tu ni mzuri. Ukirekebisha urudi. Ninakuombea. Naona vile ambavyo inakuumiza, naona vile ambavyo inakutesa. Ninakuombea. Nasema ninakuombea. Nasema ninakuombea. Naomba uponyaji kwa jina la Yesu. Palipokuwa pamebomoka, pamefanywa nini? Pameanza kuzibwa. Wakafanya nini? Wakaghadhibika sana, wakasikia vibaya. Oh, hallelujah. Nataka tusome andiko la mwisho alafu niombe pamoja na wewe, kwa sababu naona sitaweza bado kumaliza mambo nilionayo. Twende nawe kitabu cha Numbers. I feel like I want to deal with your enemy. Nataka kudeal na adui zako. Nataka kukuhakikishia kwamba utawashinda raundi. Nataka tudeal na jambo la mwisho alafu niruhusu nimalize. Numbers chapter number 21. Ukifika pale sema amen. Umefika pale, wangapi wanabarikiwa? Iko mtu anabarikiwa? Samahani, 22. Numbers 22. Soma pamoja na mimi, nataka unifuate polepole alafu tuweze kumaliza vizuri. Verses number 2. Na Balaki mwana wa Sipori akafanya nini? Soma Biblia yako, soma Biblia. Unaangalia Biblia yako ama unasoma? Balaki mwana wa Sipori akafanya nini? Tulisema utaonwa. Maendeleo yako itaonwa. Ukipita utaonwa. Kila mahali utaonwa. Huwezi ficha. Balaki akaona. Akaona nini? Akaona mambo yote. Hakuona nusu. Aliona mambo gani? Aliona mambo gani? Aliona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Hakuambiwa, aliona. Number 2, verses number 3. Moabu akawaogopa. Moabu akafanya nini? Akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Kwa kuwa walifanya nini? Walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashambani. Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe. Akafanya nini? Baada ya kuhisi vibaya, akaamua kuchukua hatua. Kila mtu yeyote ambaye anahisi vibaya kwa sababu unafanya vizuri, hatua zote atakazochukua zisifanikiwe kwa maisha yako. Zisifanikiwe kwa maisha yako. Kila mtu ambaye ameona unaendelea vizuri, kila mtu ambaye ameona unainuliwa na akahisi vibaya, kuna hatua za kishetani ameamua kuchukua za kukuharibia. Kuna hatua za kukoroga wakubwa wako ili
Akuharibie. Natangaza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, yeyote anayechukua hatua za kukuharibia, za kukuangamiza, za kukuondoa kwa sababu ameona unafanya vizuri, natangaza kuanzia leo, yeye na hatua zake wasifanikiwe, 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 wasifanikiwe. Hatua zote za kutuma ufutwe kazi, hatua zote za kutuma ufukuzwe kwa hiyo kazi, hatua zote za kutuma ndoa yako iharibike, kila kitu ambayo inafanywa ili uondolewe kwa hiyo duka, kila kitu ambayo inafanywa ili uondolewe kwa ndoa yako, natangaza haitafanikiwa, natangaza haitafanikiwa. Sema amen.
What a word, what a preacher. I know that you are blessed. I know that you are empowered by the word of God. Make sure that you don't miss any of my sermons. Make sure that you subscribe if you have not. And also press the notification bell for you to be notified every time I upload a new sermon, and God is going to bless you. If you want to visit our church, we are in Kasarani behind Equity Bank. That is where we are. You want prayers, counseling, or you want to gift our ministry with your offerings, this is the number going right down here. You can use it. It's our ministry line, and God is going to bless you. Stay tuned right here, and I will come again with a powerful word of God.